Wanaume mama hawataki kurudia rudia mambo. Jina la Bwana litukuzwe. Akikwambia kitu kisikitaki, basi hicho kitu kiache. Sikitaki, kwani kina shida gani? Kwani ndio nini sasa? Kwani hapana, hapana. Kama amesema hakitaki, basi hakitaki.
Wewe mwenyewe tu hapo ukiwa na mchumba wako hapa hajaingia tabu, tunapata tabu hapa. Kabisa kabisa, utatoka hata nje. Wewe vipi leo? Una nini huko? Mbona sikuoni mjengoni hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Cheka na mke wako, furahia na mke wako. Akivaa nguo nzuri mwambie umependeza dada. La, dada umetoka mbunge wa Magu yani. Yani unamsifia. Chumba nyingi sasa hivi zinakufa kufa hovyo hovyo kwa sababu watu hawataki kuomba.
Kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawataki kuendea jambo kineno. Wanaenda kwa akili zao. Wanaenda wanaangalia mabega makubwa, wanaangalia macho makubwa, wanaangalia, Bwana Yesu, wanaangalia vitambi na kila kitu.
Amen.
Acha kuangalia maungo. Ndugu yangu wewe, kama una mke, hata kama ni mbunge, anapokea mshahara wa milioni 10, ana mashangingi huko nje, fanya kazi zako kwa mikono yako, uchubuke, ulishe familia yako.
Haleluya.
Na haya mafungu ya 10 haya hela zinapo hizi habari ya 10,000 10,000 hivi 5,000, hamna shida kabisa. Na hapo anza kupanda milioni ije kwamba ni laki sasa, iko kwenye bahasha sasa. Sasa 1 2 3 4. Laki. Laki ni laki. Mama nani? Laki. Lakini huangalii unazobaki nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja aliuza nyumba yake, aliuza kiwanja milioni 12. Kahesabiwa, haya milioni 12 hizi hapa. Mke wake akamwambia, baba, fungu la 10. Nini? Unataka kuniambia hapa nitoe milioni 1,200,000 hapa, milioni 1,200,000 ni hivi? Una akili kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Mama kasema ule, kasema ule, baba kashika kidedea, basi akanyamaza. Nakwambia hata yale malengo ambayo walikuwa wameyawazia wala hayakuwepo tena.
Mke wangu, unaonaje bwana? Sema, unaonaje bwana? Mimi nafikiri twende bwana. Lakini huu ni mji ambao tulipangiwa, tunaambia tukae hapa hapa, sema tutakufa na njaa hapa. Sisi sio wa kwanza kutoka. Twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatoana huyu bwana Naomi pamoja na mume wake wakatoana wakaenda zao huko. Jina la Bwana litukuzwe, katika nchi ya Moabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ngoja nikwambie, hakuna waliowahi kutoka akafanikiwa. Yaani huko ni mauzauza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatoka wakaenda huko Moabu, wakakaa kule. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, ukitoka tegemea hayo mauzauza. Unaweza ukaona kama ni bonde la, unaweza ukaona ni bonde kama bonde kuna rutuba, lakini hamna kitu. Ni maafa, ni shida. Lutu alipotoka pia hakufanikiwa. Jina Bwana litukuzwe. Kila waliotoka mahali ambapo waambiwa wakae, hakuna aliyefanikiwa.
Lakini kuna mwingine alikuja na gari fulani ambayo ni open, alafu ilikuwa na mziki mzito. Gari wala haizimwi, naendelea kunguruma na kitu kinapiga hapo, sijui cha Diamond sijui cha nani, kinaendelea kuradia hapo. Gari yenyewe inafungwa mlango na mguu. Huyu ndio nimeingia hivyo. Kuna binti hapa namuonaona, naona ameniingia sana. Maana kila nikimcheki naona vizuri, macho yake kama goroli, shingo kama upanga, akitembea kama nguvu baharini. Kwa hiyo huyu atanifaa sana huyu. Haya baba, atokea wapi lakini? Mimi ni mtoto wa mbunge fulani hapo. Nilikuwa Marekani juzi nilipokuja, kwa hiyo nikaa nimemuona amepita. Baba, mtu si huyu. Kwa tutafuta watu. Hawa ndio watu. Jina Bwana tukuzwe. Jamani, hayo mambo hayana nafasi kwenye ndoa hata.
Hayo tutafanikiwa sana ndugu mchungaji, watu wakiwa wanasoma neno. Watu wakiwa wanasoma neno. Nyumbani kwako ibada asubuhi, ibada jioni. Ibada asubuhi, ibada jioni. Halafu uliza, leo mama umesoma ujumbe gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mmekuja ibadani kama hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya ibada kila mkifika nyumbani, Jina Bwana litukuzwe. Uliza, kana familia yako. Okay, mnaweza mkasoma kama ni Isaya 1:18 pale. Njoo tusemezane, nasema Bwana, leo nataka tuulizane ibadani watu wamepata nini? Wangapi wanawaita waume zao mpenzi? To be honest, ndani ya moyo wako. Inua mkono kama upo. Mpenzi. Mikono imepungua. Alafu ulione mkono pia ujue yupo anakuona. Mpenzi. Imekuwa ni aghalabu sana kabisa. Yaani kumuita mume mpenzi sasa hivi ni jambo, yani namuita mpenzi wa nini sasa? Yaani wengine, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanawabusu wanaume? Nazungumzia wanaume sasa. Wangapi wanaume wanaowabusu wake zao? Inua mkono kama hapo, kama unabusu mke wako. Shubutu yake. Hamna. Tabu tupu, ni wachache sana. Ndio, namuona mchungaji pale, sijui na nani pale. Mikono imekuwa ni mizito hata kuna nini? Hainuki hiyo. Kama hauwezi kumuita mke wako mpenzi, unataka umuite nani?
Kama haumwamini mke wako, jina Bwana litukuzwe, huwezi kuwa na imani naye, si ni kweli?
Amen.
Unakuwa unafuatilia simu zake kidogo tu. Huyu ni nani huyu? Nilikuwekea salio za message, alafu naona message zimeisha. Sasa sijui umeongea na nani? Ulimtumia tumia nani hizi message? Baba, zilikuwa na chat na fulani, si ndugu wa kanisani na kila kitu. Sioni namba yake hapa, inakuwaje? Alafu kwa nini usitoe taarifa kwanza kwamba nataka ni chat na huyu? Ili mke wako ajue unampenda lazima umwambie.
Amen.
Wangapi wanawaambia wake zao kwamba nakupenda? Inua mkono juu. Yupo anakuona lakini ujue. Utakwenda kusutana kweli, ule mkono uliinua wa nini ule sasa? Uliinua wa nini? Unafiki mtupu. Kwa nini bwana?
Mchungaji, hapa kwangu kuna shida, mimi sielewi kwa nini mimi nimefanya nini, nimekosa nini mchungaji? Huyu mtu nafika mahali amekuja chakula hali mimi sielewi mchungaji. Kuna nini hapo jamani? Mpigie simu hiyo ndugu. Brother, Mungu akubariki. Amen. Brother vipi? Naona hapo nyumbani nasikia hakuna amani. Hakuna amani hapa ndio. Naona watu siku hizi hatuheshimiani hapa. Kakukosea nini huyo dada? Brother, huyu dada huwa hatengagi maji ya kuoga, yani ile zile time zile immediately zile time ambazo ni official zile immediately huwa hatengagi hizo. Kwa hiyo mimi nimeamua kumwacha nalo hilo.
Haijalishi kukoje na kila kitu, lakini anapokuja basi athaminiwe. Anaweza akawa amekuja na kigari chenye namba sijui mnaita namba gani hizi? Namba hizi za zamani kabisa hizi, sijui ni AA, sijui AA nini huko, sijui huko. Chenye kilipokuja hapo, yani kilipokuja hapo na bim, bim, bim. Hata kuzima hakitaki kuzima.
Hallelujah.
Wala sisi tunapokuja hapa sisi hakuna mtu anayehubiriwa injili ya kuambiwa njoo huku utapata mitumba. Jina Bwana tukuzwe. Amini ndugu, utapata mitumba. Njoo pale. Pale ndugu, pale sisi baada ya ibada tunapigiwa kila mmoja mayai mawili na maziwa. Mayai mawili na maziwa unakunywa ndugu. Njoo ndugu, njoo ndugu, tutakupa mtaji. Njoo ndugu, tutakupa shamba. Njoo ndugu, tutakupa nini? Kama hauwezi kuchukua msalaba wako.
Hallelujah.
Yaani hapa wewe umeuchukua msalaba. Wewe umemwamini Yesu Kristo mwenyewe. Yaani hata wewe ukishamaliza kuingia hapa, hata sisi wote tuseme hii dini sio kweli. Unasema nini? Mnasemaje? Hiki kitu ndio kweli. Wewe unapaswa uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya kuagiza mbuzi za kuchoma na kila kitu nakula, afu nyumbani wanakula ugali na maharage. Achana na hiyo biashara. Hiyo biashara imepitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nunua mbuzi kale na mke wako na watoto wako kule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakaa tu mashavu yameshakuwa makubwa kabisa kama paka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya nyumba watoto vibega vimeenda juu juu. Mama mwenyewe ukimwambia Bwana asifiwe. Amen.
Mzazi akimwambia mwanae, wewe Paulo, toka meno. Nasema toka meno.
Wazazi mnafanyaga hivyo? Anakuwa kwenye ndevu, anakuwa sijui anaenda anasoma, lakini kuna toka ndevu. Jina Bwana tukuzwe. Unachojali kufanya ni asubuhi chai, mchana dona, jioni dona. Asubuhi chai, mchana dona. Tena wengine hawataki dona, weka kabisa. Wakati mwingine hawataki kula kabisa, anakamatwa kabisa, anashikwa kabisa, anapewa kwa nguvu pale. Akisema kesha meza. Kesha meza. Mara kidogo anakwenda kucheza huko. Tuko pamoja jamani? Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa si watoto wanao tule neno.
Amen.
Usiwe na kwa shako ya kiroho.
Hakikisha anavaa vizuri. Mimi sitaki mwanamke mwenye tamaa tamaa huko, kila saa nguo, kila saa nguo, kila saa nguo. Hapana, lazima mke wako apendeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ale, lazima anenepe. Yaani mimi nitaligongomolea hata kama mwitikii. Nasema hivi, wewe mwanaume konda, potelea mbali. Lakini huyu bwana huyu, huyu binti huyu, huyu mke wa huyu mke huyu ang'ae bwana. Nishakaa kwenye mahali watu wanazungumzia ng'ombe 75. Ng'ombe 75. Na zilitoka karibu ng'ombe 20 na jina la Bwana tukuzwe. Mahali. Sasa mimi nikuulize swali. Wewe unaletewa ng'ombe zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ng'ombe zinapokuja, zinapotoka hata ni machungani au wapi, unahesabu ng'ombe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10 inakaa upande ule wa kule. Ni kweli? Hayo ni maandiko au sio maandiko? Mbona mnanishushua tena kwamba enda wapi? Mimi naenda huko huko unakotaka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ng'ombe ya 10 sio yako. Ng'ombe ya 10 ni mali ya Bwana. Sio mali ya mchungaji au mali ya mtu. Mali ya Bwana.
Watu wanachukua majina ya mitandao. Bwana Yesu, na mtu anazaa binti yake mdogo mdogo anamuita Zuchu, Zuchu. Zuchu, we Zuchu we. Wewe unajua maana ya Zuchu? Ah, mwimba muziki. Mwimba muziki, wewe unajua muziki na Mkristo wapi kwa wapi? Jina Bwana tukuzwe. Au mijina ajabu ajabu, au si Diamond, sijui na nani. Wewe watu unawafahamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kuna majina mengi tu kwenye Biblia ya maana sana. Wakati mwingine ninashangaa watu wanawazaa watoto wao alafu wanaanza kutafuta mijina ya ajabu ajabu, mijina ya kipepo pepo. Ngoja tutibu hii bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaona ni umaarufu sana kumuita mtoto wako Zuchu. Kwa sababu huko anatenda kwenye mitandao mingi, sijui ni mcheza taarabu na unaona aitwe Zuchu huyo. Jina Bwana litukuzwe. Au majina ya wachezaji wa mipira, majina sijui ya wanamuziki na kila kitu. Hayo majina yana mapepo.
Kwamba sasa utaleta sadaka kwa Bwana shilingi ngapi? Au ndio ile chenji chenji. Natoka kwenye daladala, zimebaki kwenye daladala sijui shilingi ngapi, shilingi 500, sijui 600 au sijui namna gani, 2000, 3000, ndio hiyo sasa ndio sadaka. Tumeni nuru ya Injili ing'are, kibakuli kinapita duniani. Hapa utafuta 500 hapa. Tumeni nuru ya afu vidole vinajua 500 kani, maana hii ni 10,000, hii ni 1000, hii ni 2000, hii 500 ilienda wapi? Mbona sioni? Tumeni, mtu akasema na kile kitu. Nuru ya Injili ing'are duniani. Mwisho pita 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 pita. Yaani mimi nataka nikwambie hivi, wanaume wengine kama ni swala la busu, nakwambia ni siku alipooa hapo. Baada ya hapo mchezo huo haupo tena. Jina Bwana tukuzwe. Ni lazima umbusu mke wako. Wangapi wanaume wanabusu wake zao? Wanamiona lakini. Wanamiona kama mnawabusu. Bwana Yesu asifiwe. Nambusu, kwani usimbusu? Unataka umbusu nani? Jina Bwana tukuzwe. Kazi yako ni barabarani tu. Dada, mwa, mwa. Mwa, mwa wapi? Nenda kwa mke wako mwambie mwa, mbusu na kumkumbatia.
Ndugu, lazima umjue mke wako. Wakati mwingine mke wako anaweza kaa anaumwa alafu hata hujui kwamba anaumwa. Yaani lazima umfahamu. Jamaa, hata wafugaji tu wanajua ng'ombe zao. Si ni kweli? Hata kama una mifugo yako, kama una kuku unazo pale, unajua huyu kuku leo ni mzima au sio mzima. Kama anaumwa unafahamu kwamba huyu kuku leo aumwa huyu. Tangu asubuhi anazunguka zunguka hapa hapa. Aumwa huyu. Jina Bwana tukuzwe. Wewe una mke anaumwa hujui, ni mzima hujui, kanuna hujui, ana furaha hujui. Unamwangalia tu vipi?
Sikuelewi leo, sikuelewi. Mwelewi gani? Lazima muelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke hapatikani kwenye Facebook.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mke hapatikani kwenye mitandao. Mke hapatikani kwenye magazeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke anapatikana kwa magoti.
Mke ni mshauri, mke ni msaidizi, mke sio ambaye ana komandi. Yaani kama ametoa wazo lake halijafuatwa na mume, basi siku hiyo hapo nyumbani hapalaliki. Jina la Bwana litukuzwe. Nilikwambia mwezi huu lazima tununue video. Mimi nimechoka kuangalia video kwenye nyumba za watu. Lazima unijie na video hapa, unijie na skrini hapa. Mama, mama, tuna madeni, watoto wanasoma. Nasema nataka video. Mama, jambo la kwanza mwambie karibu mume wangu. Jambo la pili mwambie pole mume wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la tatu mwambie asante mume wangu. Jambo la nne mwambie nisamehe mume wangu. Tawaliwa mdomo wako utawaliwe na maneno manne hayo. Mtazijenga nyumba zenu hata hizo zilizobomoka hapa. Yeye anavaa anavyovaa, anaweza kujitahidi kabisa na kila kitu, ana kipafumu chake akipulizia pale, sha, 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 anatoka tu kwenye gari anaingia, anasema baba atasema kwamba nanukia vizuri leo. Funga mlango. Toka hapo, mmeenda mkatoka nyumbani mpaka kanisani hamjaongea chochote. Hasifu mmegombana. Kimwangalia ndugu na mnaye nakwambia anajisura kama Idi Amin. Huyu ni mpenzi wako. Mwambie basi kwamba bwana umependeza, yani umependeza. Na mwanamke wa kwanza kumsifia, msifie mke wako.
Amen.
Usiwasifie wake za wenzako. Sio tabia nzuri.
Amen. Amen.
Kama uko hivyo tukujue kwanza, uanze na mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipende kusifia wake za wenzako tu, au wadada mabinti unawasifia, hey, dada, hey, mtoto bomba huyu.
Amen.
Mwambie mke wako kwamba ni bomba. Bembeleza mume wako, huyo ndio mtoto wako wa kwanza. Alafu sio mnaoana sasa hivi mnapendana kweli, mkishapata kitoto kimoja tu, kitoto kimoja tu, sio wawili, kimoja tu kinavuruga mpango wote humo ndani kabisa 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 kabisa. Ule upendo wote wa baba unahama, unahamia kwa kadogo pale. Kadogo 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 kadogo. Hata ukimwona anakuja na vitu kabeba pale, unamkimbilia kadogo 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 kadogo. Kampokee mume wako. Fika mahali mtu labda unauza gari yako, shauza ile gari yako, unauza, unampigia mtu, bwana nauza gari bwana, shilingi ngapi bwana? Nataka milioni 10 bwana. Sasa katika hizo milioni 10 nakula ngapi bwana? Mimi nipe nzima hapa. Bwana utapata, hakuna shida, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara inafanyika na unakusanya milioni 1 vizuri kabisa. Unamkabidhi mtu tena anaenda kulewa. Si dalali. Anakwenda kulewa vizuri, la milioni anachukua. Haya mali. Umepata laki zako 9. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa laki 9 hizi gari yenyewe nishauza. Gari mimi nataka kununua ni ya milioni 15. Kwa hiyo lazima niongeze milioni 6 hapa. Sasa haya naitoa hapa tena, haitakuwaje sasa? Unaona mawazo yako yalivyokuwa mafinyu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahali ya kufanya sawa, kama umekuwa na uwezo wa kumpa dalali milioni 1 na Bwana je?
Wewe nenda mjini kanunue wax ya vipande vitatu. Jina Bwana litukuzwe. Kija jioni pale, mekaa pale kwenye chumba chenu, mwambia fumba macho. Fumba macho bwana. Nafumba. Kuna nini umefumba macho? Na nguo yako umeitayarisha hivyo. Haya, bushaka bushe. Bushaka bushe. Bushaka bushe. Unampiga nayo bwana. Akifumba macho hivi, ana wax pale. Ah, wewe utakuwa baba. Wewe utakuwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaheshimiwa mpaka kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usikubali kufika mahali wewe kulapua tu, unaletewa ni pesa, unalapua tu na kila kitu. Lazima kama msaidizi uulize, baba ni mwisho wa mwezi, pengine amekuonyesha mshahara hajakuonyesha, lakini mkumbushe, mwambie baba fungu la 10, baba fungu la 10. Jina Bwana atukuzwe. Ah, hamna shida hiyo, hiyo nitatake care hiyo. I know very well. Nasema hivi, baba fungu la 10.
Hilo lazima liwe first namba moja kabla hatujatumia chochote. Fungu la 10 baba. Yaani huyo akivaa nguo hata huwezi kumwambia umependeza. Aisee, wacha bwana. Yaani umetoka vizuri kweli kweli. Lakini kazi yako ni kusifia wake za wenzako. Dada fulani jo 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 jo. I say la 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 la. Yaani umetoka. Lakini huyu hata siku moja hajasikia hilo neno kwamba umetoka.
Akipika chakula ukile ukimaliza mshukuru. Asante kwa sababu nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unaamka kama nyani kama nguruwe unakimbia tu kabisa alafu umepika chakula umeshiba.
Amen.
Alafu kazi yako ni kusifia wake za wenzako. Kuna dada fulani hapa anapika na maharage. Huyo hadi akupikia huyo utajing'ata vidole. Haya baba yangu, mimi nikipika inakuwaje?
Amen.
Wapi mnapika sijui matokoro tokone kitu gani mnapika hapa bwana, hamna lolote bwana. Chapati nenda pale ng'ambo pale. We yule mama nani cha usiku anapika chapati huyo. Acha bwana, sio ngozi unang'ata mpaka unapika chapati ambazo ni ngozi ngozi hapa. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe usimueleze kwamba bwana chapati hazipikwi hivi? Alafu siku na masimu haya, Google chapati tunapikwaje? Google hadi unapikwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Pende mke wako. Msifu. Mwambie umependeza. Akivaa nguo umependeza. Kama hali vizuri akikonda konda, muulize una tatizo gani? Mke wako anaweza kavaa nguo hata kumwambia dada umependeza, hakuna. Jina Bwana tukuzwe. Fika mahali kavaa nguo yake sijui nimenunua basi kapuliza na marashi apita pita mwenyewe pata. Useme kitu. Wewe uko pale tunaga pao yako. Pita mara ya kwanza. Ndugu vipi? Kuhusu. Lakini mtu huyu huyu ndugu, yani kusifiwa wake za wenzake. Ay. Hey. Bwana akubariki dada fulani. Sio kama anasifia kwa ubaya pengine, no. Bwana akubariki dada fulani. Dada umetoka. Ay, umetoka dada. Yani imekuwa imekupendeza hiyo. Jamani, yani huyu baba kumbe asifia, aweza akamsifia fulani. Halafu mimi wala hata. Sio ndugu, unakuta mwanaume ni bonge la mtu limefutuka na vitambi kabisa. Kimwanamke kiko hivi hata kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu jamani kwa hapa, amen, hallelujah, amen. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Vipi mke wako amekonda namna hiyo vipi bwana wewe? Una matatizo gani aisee wewe?
Amen.
Neno limesema msijichubue. Mimi sijasema najichubua jamani. Ni mafuta tu ambayo yanalainisha ngozi. Mimi sitaki mchezo wa jinsi. Kuna kidebe kile tumenunua kile cha mafuta, kile kidebe kile cha Korea kile. Wewe unapikia afu unapaka hayo. Atakuwa anafuatwa na nzi bure huyu. Yaani akipita hivi nzi na
Wangapi wanawaita waume zao mpenzi? To be honest ndani ya moyo wako. Inua mkono kama upo. Mpenzi. Mikono imepungua. Alafu ulione mkono pia ujue yupo anakuona. Mpenzi. Imekuwa ni aghalabu sana kabisa. Yaani kumuita mume mpenzi sasa hivi ni jambo, yani namuita mpenzi wa nini sasa? Yaani wengine, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanawabusu wanaume? Nazungumzia wanaume sasa. Wangapi wanaume wanaowabusu wake zao? Inua mkono kama hapo kama unabusu mke wako. Shubutu yake. Hamna. Tabu tupu, ni wachache sana. Ndio, namuona mchungaji pale sijui na nani pale. Mikono imekuwa ni mizito hata kuna nini? Ainuki hiyo. Kama hauwezi kumuita mke wako mpenzi, unataka umuite nani? Dada zangu, tunapowaambia mvae mavazi ya kujistiri sio kwamba ni makatazo. Hatufanye hivyo kama makatazo au kwamba hatuwapendi, lakini tunafanya hivyo kwa kuwaepusha na nafsi za kuzimu. Tunawaepusha na moto wa jehanamu. Unapovaa nguo yako kama ni nguo ya kutokujistiri, wakikuangalia huko duniani, jina Bwana litukuzwe, wote umezini nao. Na siku ya mwisho utasimama nao wale watu. Sasa kwa kufanya namna hiyo tunasema jamani, sisi Wakristo mavazi yetu ni ya kujisitiri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inatisha, dunia imekwisha saa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule kwetu, sijui kama ukwenu wanafanya, kule kwetu wanaamka saa 12 asubuhi, wanachukua pickup yenye mabomba, wanamchukua mwanamke, wanampandisha pale juu aliyevaa dela tu. Niseme nisiseme? Dela tu bila nguo nyingine yoyote. Alafu wanacheza muziki yao, halafu wanamwagia maji.
Ni lazima umwambie hivyo. Huwezi ukakaa tu kwamba mimi yeye anajua kwamba mimi nampenda. Yeye kwa asili anafahamu. Ni lazima anajua. Yes, anajua tu bwana. Kwani asijue? Hajui sasa haya. Hajui sasa kwamba
Usifoke baba, huo ni wajibu wako. Anatakiwa apewe hela ya mboga huyu. Apewe hela ya mboga. Kama huo huna, mwambie tulia kidogo, nakuja sasa hivi. Toka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Azunguzunguka huko, utakachopata mletee. Jina Bwana tukuzwe. Lakini usianze kufoka nini bwana? Wanawake wengine, wewe una akili, una akili. Unajua mimi nashangaa kweli. Wewe eti kasoma na kila kitu fulani. Wewe tumetoka shamba kuna kuniambia hela ya mboga. Kuna mtu amenipa hela kule? Wewe huna akili wewe. Ana akili zake timamu kabisa.
Sio vibaya ukimbusu, ukimkumbatia mume wako, hata kama sisi baba zako tupo.
Amen.
Mzee Shija, utajisikia vibaya mtu akimkumbatia mke wake? Sana mkumbatia mke wake jamani. Oh baba jamani, baba karibu jamani. Jamani umechoka. Ah jamani. Ujue kabisa huyu mtu hapa ni katika ufalme wake. Huu ndio ufalme anaotegemea.
Amen.
Yaani huu ndio ufalme anaoutegemea. Huko amekwazwa, lakini akija hapa, hapa ni katika ufalme wake, atamkuta malikia. Bwana Yesu asifiwe. Na malikia ni wewe. Lazima ufanye huo malikia wako, ufanye kitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kitu mpaka huyu bwana hata akiwa huko nje akishamaliza kazi zake akimbilie nyumbani. Familia, wazazi, jina Bwana tukuzwe. Wazazi wa kijana ni lazima muingie kazini wote muombe. Jamani, kuna Paulo hapa anataka kuoa. Wakati wake wa kuoa umefika. Kwa hiyo hebu tumsaidie kwa maombi ili Mungu amsaidie apate ubavu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja jamani? Kabisa. Na wazazi, kazi yetu sisi ni kuchochea kuni hicho chungu kiive. Lakini sisi sio watu ambao tunapaswa kuwachagulia watoto wetu wake. Hilo jambo lilishapitwa na wakati kabisa. Waachieni wale waliopita huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na shida ya ndoa, ukishanga kwenye ndoa umemaliza. Yaani sio kwamba unaingia kwenye ndoa sijui unaonja onja. Hakuna kuonja onja kwenye ndoa.
Amen.
Ukiingia ni mara moja umeoa imekwisha.
Amen.
Mara moja umeolewa imekwisha.
Kweli. Amen.
Yaani hapo ni kifo kita.
Si jambo la kifichi. Ndoa sio jambo la kifichi. Jina Bwana litukuzwe. Ndoa yani ni kitu ambacho kiko peupe kabisa. Na kama umefunuliwa unamtaka mtoto wa mtu, usimsubiri kwenye madaradara huko. Usimsubiri kwenye vipembe pembe huko vya maduka. Wanakaa hapa wanasubiri atumwe dukani kwa we Helena, njoo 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 njoo. Ah. Hiyo haitakiwi. Umefika mahali umempenda binti, nenda nyumbani kwao. Bisha hodi. Hodi, Mungu akubariki. Hamjambo jamani, hatujambo. Haya, karibu bwana, asanteni. Leo nimekuja lakini nimekuja tofauti. Leo naomba baba nizungumze na fulani. Jina Bwana tukuzwe. Sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mzazi, huyo mtu anayekuja akikwambia naomba nizungumze na binti yangu, usimwangalie juu chini juu chini. Kama una mchumba wako hapa, kama mmeposana vizuri, pengine mmeshatangaziwa. Sasa zile siku zile ambazo mnakuja ibadani, wewe unaweza ukaja ibadani ukakaa hapo kama humuoni. Ana nini leo huyu? Mbona sielewi, mbona si ana matatizo gani yule leo? Mbona hata kuimba anaweza kaimbia, jamani haya tuimbe. Mmoja wao, mmoja wao. Unapiga tu mmoja wao, lakini naangalia mbona haingii. Na kwaje sasa mbona haingii? Bwana Yesu asifiwe sana. We ngoja yule bwana mama aingie na begi lake pale mlangoni, ashubuti mmoja wao, mmoja wao. Sikaingia.
Bikira hatusemi kwa kumumunya maneno, tunasema tu kabisa, tunanyooka pale kwa kunyosha kamba. Bikira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ili neno nikilitaja, wewe kama yako ulishakula mandazi, yani maini yanakukata huko ndani kwamba la.
Soda zile, chips zile, ya kwangu ilienda na chips, ya kwangu ilienda na, Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwangu ilienda, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwangu ilienda na soda ya Coca-Cola. Ya kwangu ilienda na chips, viazi vitano vya Lushoto. Viazi vitano, hata vitano havifiki, vya Lushoto kwenye meza pale, na chupa ya Coca-Cola ya shilingi 700 imekwenda bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni aibu kubwa kabisa kwa taarifa yenu. Na lazima ufanye ushirika na mke wako. Unataka ukafanye ushirika na mke wa nani? Lazima uongee naye. Yaani ndugu, nataka kuna nyumba zingine ukiwakuta watu yani kama Idi Amin sijui na nani yani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakaa wiki nzima hajaona tabasamu la mke wake, wala dada hajaona tabasamu la ndugu. Ndugu anaishi kama jini fulani mle ndani yani. Yaani hata dada binti watu wajikombe kombe, Bwana akubariki ndugu. Amen. Anamwangalia, jamani fanyeje? Kabisa akachukua matango akakatakata, sema ngoja nipeleke matango. Sema ndugu, matunda weka hapo. Jamani, hii nyumba gani hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kufanya ushirika na mke wako.
Ukienda kwa binti, kama Mungu amekutangulia, umeenda umetoa posa yako kwamba Bwana, nimekuja hapa mimi nimeomba, na ikiwa ni mapenzi ya Mungu basi wewe ndio utakuwa mke wangu. Sasa usimwambie kwamba yani mimi nimekuja hapa na mimi nimeishaomba na nimeishaambiwa na wewe ndiye na huna mahali pa kukimbilia.
Ukitoka ukisikia mambo ni mazuri kanisani, rudi. Wewe usione aibu wala usigande ukasema mimi naamua kufia huku huku, nikifika wataniangaliaje? Tutakupokea kwa mikono miwili. Jina Bwana tukuzwe. Teule unaweza kaanguka hata mara 7, lakini bado nafasi ya kurudi ipo. Jina Bwana tukuzwe. Utatoka huko utakwenda kupigwa na dunia sana. Dunia itakupiga na hakika itakupiga. Amini usiamini, itakupiga, lakini rudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanapenda kusikia hicho kitu. Wanapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akipika chakula chake kizuri unapokila msifie.
Amen.
Sio unakula tu ni kaa panyabuku. Baba leo vipi? Nakwambia hizo samaki nimeziunga na nazi kweli kweli vile. Nazi gani? Hamna shara, hamna chochote hapo. Lakini ukienda kwa mama ntilie nakwambia utamsifia Sauda. Cha usiku nakwambia binti unapika wewe. Kwamba umechelewa tu nikawa nimeshaoa, lakini ningekuwa wewe.
Mnaweza mkawa mnaishi pamoja na kila kitu, lakini hamko pamoja.
Kweli.
Mioyo yenu haidundi pamoja.
Amen.
Leo watu wamefika mahali wapenzi wao wakubwa imekuwa ni simu. Yaani ukitoka huko ukirudi kila kitu sebuleni, simu, laptop, unaendelea nayo hiyo mpaka saa 6 za usiku. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye atafanya fanya mambo, atakusubiri kitandani, huko mwisho amepitiwa na usingizi. Wewe ukija pale hivyo asubuhi saa 11 ushatoka. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yaani unakuta nyumba ziko shagarabagara. Lakini jamani, nyumba haziko hivyo. Nyumba za watu wa Mungu haziko namna hiyo.
Kweli.
Tunapaswa tuimarishe nyumba zetu kwa upendo mkamilifu ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma bwana, anasemaje?
Watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Katika nataka ile katika kila jambo bwana nikusome hiyo. Mbona iruka vipi? Unanjaba na watu nini?
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Ndio. Ewa. Leo kila jambo unaikatisha. Wewe unasema katika kila jambo. Sio hivyo. Anasema enyi wake watiini waume zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutii mpaka wapi? Tutii mpaka wapi? Katika kila jambo. Hamtaki. Shubutu yake. Yaani hiyo iko namna hiyo. Kutii kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ubatizo unaweza kuendea dhambi ni ubatizo mmoja tu katika Biblia. Na huu ubatizo ni ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Kubatizwa kwa maji mengi, unazamishwa kwenye ubatizo wa maji mengi na kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hapo wewe utapata ondoleo la dhambi zako.
Amen.
Baba ni Mkristo, umeoa taifa jingine, tufanye ibada sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye ibada. Haya, wakati wewe unaimba Yesu nipendaye, Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Cha usiku anakuambia ndio nini hiyo? Hamtaki. Mimi nazungumzia fact kabisa yani.
Amen. Kweli.
Cha usiku hajui Yesu nipendaye. Yeye anajua Allahu ala wa marahaba wa yala. Watoto wadogo hawabatizwi kabisa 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 kabisa. Yesu alipokutana na watoto wadogo, soma kitabu cha Marko 13 pale, anasema aliwakumbatia, akaweka mikono juu yao na akawabarikia.
Akawabarikia.
Sasa wewe unayebatiza umepata wapi ujasiri wa kulitangua neno la Mungu kwenda kuwabatiza watu? Watoto wa Mungu ni wa kuheshimu sana. Achana habari ya mbegu za fitina. Kama kuna kitu ambacho unazungumza kwa watoto wa Mungu kiwe ni kizuri. Zungumza yaliyo mema, usizungumzie mabaya kabisa.
Amen.
Hawa wana mambo mengi ya kwao yanaowashinda. Acha kuchukua mtu na kusokomeza ndani. We mwenyewe una yako, watu wanakustahi tu. Utaki niseme nisiseme? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ngoja nikwambie, sio kwamba ni mzuri sana wala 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 wala. Yaani wewe ni mbaya, hapana mchezo. Wewe ni mbaya. Bwana, watu wanakuvumilia tu. Watu wanakuvumilia.
Hallelujah.
Kama watu wanakuvumilia nawe wavumilie wenzio basi.
Hallelujah.
Tangu ameamini ana miaka 10. Jina Bwana litukuzwe. Ana miaka 8, ana miaka 5. Lakini huyu mtu unapomuuliza umemaliza jumbe ngapi? Hata jumbe 5 hajamaliza. Hata jumbe 5, na huo ni ugonjwa. Hata jumbe 5 mtu hajamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo unavyoweza kumuona huyo mtu ana mambo ya kitoto Yaani mtoto kabisa ndugu.
Kabisa.
Mtu ni mtu mzima kabisa, ni dume zima, baba mzima kabisa, lakini ile kwazika kwazika ovyo ovyo. Kwazika kwazika ovyo ovyo sana. Jina Bwana tukuzwe. Jambo kidogo kisha kwazika. Unamkuta mpaka nyumbani hata chakula pia hasusi. Alafu unampiga hata na mke wako. Mpaka watu wengine tuna shida nampiga mke wake. Jina Bwana tukuzwe. Pagawa kabisa wewe. Yaani wewe una pepo mmoja mkubwa kweli kweli. Na unapaswa kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampiga mke wako. Mwanamke nani wa kupiga? Vyombo vidhaifu hivyo. Jina Bwana tukuzwe. Naambiwa kae nao kwa watu wako wakija ibadani, yani ile tusimame tusome neno, tukae ni usingizi. Moja kwa moja mpaka tusimame ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Unapokuja ibadani lazima uwe na Biblia, uwe na daftari, maana wewe sio kompyuta.
Hallelujah.
Uwe daftari ya kuandikia notes. Kuna vitu fulani vinapita lazima uviandike ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako.
Yes.
Unakaa unaenda unaenda unaenda, baada hata miaka 5 unaangalia, hebu ngoja niangalie notes zangu. Ukiziangalia unapata za kupata. Jina Bwana tukuzwe. Biblia yako, kitabu chako cha nyimbo. Ndoa inamhitaji Mungu. Kama unataka kuoa mke, ni lazima uwe mwangalifu sana juu ya kuoa kwako, kwa sababu unaweza ukaoa mke ukafikiri ni mke, lakini sio mke. Unaweza ukaoa shetani vizuri kabisa. Hamtaki. Unaweza ukaolewa, unaweza ukaoa shetani, Bwana Yesu asifiwe sana, au ukaolewa na kichwa cha nyoka, snake kabisa yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo humu duniani wanatembea lakini ni nyoka, hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Vaa suti vizuri, wanang'ara kabisa na kila kitu na kila kitu, lakini uko moyoni huko Ni snake. Hamtaki. Sasa urembo una mwisho.
Yes.
Hamna kitu kwenye urembo. Na ndio maana mabinti msitumie mbinu. Ishi maisha yako.
Amen.
Ishi maisha yako tu. Chana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Vaa nguo yako vizuri. Basi we ishi hayo maisha. Mungu atakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usitumie mbinu kwamba ngoja nichane ka hondo hondo. Au sijui kama nichane sijui mbwa kachoka. Au sijui kama nichane sijui kama nani. Jifunze kuwapa watoto wako sadaka. Sadaka za maana, sio chenchi chenchi zinazotoka kwenye zinazorudi kwenye mafuta ya taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya maana. Tuko pamoja jamani. We mwenyewe lazima utoe sadaka ya maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yako. Ile habari kibakuli cha sadaka inakuja, Bwana mimi najiachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yanakuja wacha tuyaseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayapo kwenye noti zangu pale, lakini wacha tuyaseme. Tuko pamoja jamani. Ile habari ya mtu anakuja na tumeni nuru ya Injili, kibakuli kinakuja hapa ndio unaanza hicho. Ya Injili ng'are duniani, tumeni nuru ya Injili. Alafu hiyo sasa sio kwamba atafuta nini? Atafuta chenchi yake, atafuta 200. Ing'are duniani, tumeitwa kueneza Injili. Jamaa yuko mtu anasimama, mwisho wa hiyo anaambia kitu.
Unapo hapa nyapo zako hapo, Bwana Yesu asifiwe sana, inakuwa katika kifua chako kuna chapa yake ambayo mwanamke mwingine hawezi kufiti. Sio unaoa afu unakwenda kukumbatia kila mmoja, hello baby, hello dear. Ili umsalimie mtu ajisikie yuko vizuri, lazima umkumbatie, umhagi yani. Jamani, Wakristo hatuna salamu za jinsia.
Amen.
Hata ukikataa, mimi nakwambia ukweli tu. Kwa sababu damu nyekundu hii, damu nyekundu. Nasalimiana na wanaume sijui 10 na kila kitu wamesimama hapa. Wengine wanene, wengine wembamba, wengine wafupi, wengine warefu. Twende bwana. Halo. Haleluya. Amen. Oho. Haya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako 10 umetembea nao hapo, umekumbatiana kumbatiana, utajisikiaje? Jamani, hizo sio salamu za Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanaume mama hawataki kurudia rudia mambo. Jina la Bwana litukuzwe. Akikwambia kitu kisikitaki, basi hicho kitu kiache. Sikitaki, kwani kina shida gani? Kwani ndio nini sasa? Kwani hapana, hapana. Kama amesema hakitaki, basi hakitaki. Wanawake wenyewe siku hizi wote karibu ni wazuri, na uzuri uko dukani, hamjui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nenda kaja mwanamke mweusi kutoka hapo juu milimani hapo juu anaita Kingo sijui wapi. Akashuka hapa mweusi kamkaa. Akija tu hapo amekupokelewa, anafanya kazi kwa nani katika mshahara wake wa kwanza akaanza kununua matope matope huko dukani, ananunua matope, anajisiliba, anasiliba, anasiliba, anasiliba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajisiliba vizuri kweli kweli. Bwana Yesu, ndani ya miezi miwili tayari ameshakuwa Mwarabu na nywele kapata. Nikipita hapo nasema ni toto la kimanga, toto la kimanga. Msambaa huyo akauko juu, wala toto la kimanga babangu.
Huna lolote, watu wanakuvumilia tu kabisa kabisa. Kwa hiyo acha, acha, acha. Acha kupanda mbegu za fitina. Zungumza mema kwa ajili ya watu. Bwana Yesu, acha kuwasengenya watoto wa Mungu. Acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mzuri hata mmoja. Mmoja tu, Kristo ndio pekee yake ndiye.
Amen.
Watu waoane sawa sawa na imani zao.
Kweli.
Kama ni Muislamu, kaoe Muislamu mwenzako.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usije ukachanganya madawa, mtu asidanganye.
Kweli.
Yaani wewe ni Mkristo, unalitaji jina la Bwana, alafu unakwenda kuoa kwa Waislamu. Yaani mimi siingilii hilo jambo, lakini nataka nikushauri tu kwamba haiwezekani watoto hao wanafundishwa habari za Kikristo na huko hao wengine wanafundishwa habari za mtume sio namna gani, Qur'ani. Hiyo nyumba itakuwa sio nyumba.
Kweli.
Amini usiamini.
Kweli kabisa.
Hata kama unanichukia wewe nichukie tu, lakini nakwambia ukweli kabisa jinsi ulivyo.
Amen. Huo ni ukweli.
Watu waoane sawa sana imani zao.
Kweli. Huo ni kweli kabisa.
Yaani hivyo. Hivyo wewe oa huko kwa imani zako huko kabisa kabisa.
Amen.
Na waaminio waoane kiaminio chao.
Kweli. Amen.
Usichanganye madawa. Ukichanganya madawa umekwenda na maji. Na hiyo familia yako itakuwa ni familia ya ajabu sana. Maana wewe ukiondoka kwenda kazini, watu wanaambiwa haya ehe ehe haya haya. Alifu B T S J H H dari zari.
BTC Gym.
Ukirudi njoni tuombe, njoni tuombe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wapi? Jina la Bwana tukuzwe. Unawachanganya watoto.
Sisi wenye watoto wa kike ni lazima tuwe waangalifu sana, kwa sababu Mungu anaweza akakupiga chenga ya mwili. Jina Bwana tukuzwe. Hata maisha si tuliyoyaanza wakati tunaoa, hakuna aliyeoa akiwa na nyumba hapa. Ni wachache labda kama Mungu amewasaidia huko, lakini mara nyingi unakuta watu wanaoa wanaanza maisha taratibu kabisa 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 kabisa. Lakini katika maisha hayo Mungu anabariki ndoa hiyo, unakuta ni watu wanaendelea mpaka leo wana hivyo walivyo navyo. Hata we mwenyewe pengine ilikuwa hivyo ulipooa, sio kwamba ulikuwa na mabegi ya pesa yamejaa mvunguni huko. Wala jina Bwana tukuzwe. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachohitaji ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Kiwe ni Bwana. Kama ni Bwana, huyo mtu anafaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huyo mtu ni lazima aoe.